Maji, tuelekee huko Pwani ambapo serikali za kaunti katika eneo la Pwani zimetakiwa kuongeza juhudi za uhamasishaji dhidi ya ugonjwa wa saratani na kuwekeza katika huduma za afya za msingi ili ugonjwa huo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Nyongesa, wito huu unajiri wakati ambapo wataalamu wa afya wamesisitiza umuhimu wa uchunguzi wa mapema, lishe bora na mabadiliko ya mtindo wa maisha kama njia ya kupunguza hatari ya saratani.
Katika juhudi za kuhimiza uchunguzi wa mapema ugonjwa wa saratani na mtindo bora wa maisha, mamia wakazi walijitokeza kwa wingi huko Mombasa kushiriki matembezi ya kilomita 10 ili kuongeza maarifa yao kuhusu saratani na magonjwa mengine. Akizungumza katika tukio hilo, Maina Mbugua, mmoja walioiandaa hafla hiyo, alieleza wasiwasi wake kuhusu tabia za lishe ambazo utafiti unaonyesha kuwa zinachangia kwa kasi kukua ongezeko la visa vya saratani. Alisisitiza haja ya kuwafundisha watoto mapema kuhusu lishe bora ili kuepuka matatizo ya kiafya yanayoweza kujitokeza baadaye.
Kila binadamu ana chembechembe za kansa katika mwili. Ni pale hizi chembechembe sasa zinapopata nguvu wakati kinga yako iko chini na zile vijitabia ambavyo tuko navyo. Chupa za plastics majority zinaweza kuleta kansa kwa sababu ile chupa ikianza kudisintegrate ama kuchange kwa yellowish inamaanisha nitrate sasa zinaingia. Wengi wetu siku hizi vyakula vyetu ni vya kufry, tunakaranga sana. Yale mafuta ya kufry yanatakaniwa yatumike mara mbili tu, ikibakia tunamwaga. Lakini hapa kwa sababu ya uhaba wa kifedha na hali ya kimaisha, yale mafuta yanatumika yakitumika. Kwa hivyo napo pia tunapata nitrates. Hizo ni carcinogenic, zinaleta kansa.
Kulingana na utafiti wa afya ya demografia wa Kenya wa mwaka 2022, ni asilimia 16 pekee ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 na 49 waliopimwa na mtaalamu wa afya kwa ajili ya saratani ya matiti na mlango wa kizazi. Daktari bingwa wa saratani Mwinyi Mzee alionya dhidi ya tabia zisizo salama za lishe huku akitoa wito kwa Wakenya kula mboga na matunda.
Mombasa County has one of the highest cancer incidence rates in the region, with breast and cervical cancer being the most common among women and prostate cancer among men. Kilifi County has reported high cases of esophageal cancer, which is attributed to dietary habits. Risk factors in the coastal region: infections, high prevalence of HPV, hepatitis B, HIV AIDS in the region, consumption of aflatoxins, contaminated foods which link to liver cancers.
Mwenyekiti wa bodi ya maendeleo ya mradi wa LAPSSET Ali Mbogo alitia mkazo kinga badala ya tiba ili kupunguza mzigo wa gharama za matibabu ya saratani.
Wakati umefika ya kuwa ni lazima tuanze kuequip hospitali zetu, kwa sababu wazungu wanasema prevention is better than a cure. Yeah? Na tukianza kuadopt preventive medicine tunaweza kuepuka mambo mengi sana, kwa sababu mgonjwa akiweza kufanyiwa screening na ifanywe kama vile tulivyokuwa tukifanya mambo ya AIDS. Kumbuka tulivyokuwa AIDS ilivyokuja, kila mtu alikuwa akiogopa, lakini the awareness iliyofanywa kuhusu mambo ya AIDS imefanya kila mtu yuko aware leo, anajua haki zake. Kupimwa imekuwa ni kama kucheza, unaenda hospitali yote mtaani unapimwa na unajua status yako. So hii mambo kama ya screening ingekuwa ni jambo ambalo limeweza kupigiwa upato zaidi kuhakikisha hospitali zetu zote kuanzia zile za vijijini tuweze kuwa na vitu kama hizi za chini kabisa screening, tuweze kujua hatima yetu na hali yetu ya kiafya.
Kwa ongezeko la visa vya saratani, washikadau wanahimiza uwekezaji zaidi katika kampeni za afya ya umma na miundo mbinu ya matibabu ili kuhakikisha huduma bora za afya kwa wananchi wote. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.
Na